Hili ndo chama la wana, kwa sababu umetune in kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media, basi inabidi ungane kwenye familia na kusubscribe, lakini vile kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kuendelea kupata more updates. So hii ni Plant Media na kila kitu kimekuwa kinaendelea kuwa under control zaidi. Kwenye pita pita nyingi sana za kwenye mitandao ya kijamii, unaambia mwanadada Zarina Hassan all the way kutokea South Africa ameamua kutoa kile kilichokuwa moyoni kwa muda mrefu sana na kumtupia mrembo Tanasha Donna ambaye ndo baby mama Diamond Platnumz kile ambacho kimekuwa kinaendelea. Tanasha Donna ambaye hivi karibuni anaonekana akiwa close sana na Diamond Platnumz, lakini vile akiwa anafanya shughuli zake za kushoot video yake. Alifahamisha 2020 ikiwa Januari kabisa atakuja na uzinduzi wa swala lake zima, ama anazungumzia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Donatella EP. Alafu mpango mzima wa Donatella EP ulitaka ufanyike mwaka jana, lakini kuna mbanga zikapika hapa kati, mwisho siku Tanasha Donna akaamua kupeleka mbele mpaka mwaka 2020 ambayo ndio unaanza sasa, na pilika nzima zinaonekana kukaribia kabisa kukamilika. So maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wengi walikuwa wanampongeza Tanasha Donna baada ya Noel G ambaye anaonekana ndo kama stylish wa Tanasha Donna kumsifia mrembo huyu na kusema kwamba Tanasha ni mtu ambaye amelipa bili zote za kazi yake ambazo amekuwa akifanya kupitia Donatella EP. Yaani unaambia kuanzia kushoot video, kuanzia audio mpaka swala zima la madansa wake na gang yake kinzima, basi mrembo huyu Tanasha Donna alikuwa amehusika nayo. So moja ya mashabiki ambao amekuwa ni support kubwa sana ya Tanasha Donna akaenda kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo huyu Tanasha Donna na kuweka hashtag kwamba Zarina Hassan alikuwa na pesa za kuinherit, yani zile pesa ambazo amerithi. Alafu Tanasha Donna anaonekana ni binti mdogo sana ukichekesha na miaka 24, alafu amekuwa ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa zaidi. So hii ndio ikawa ni mwanzo mwingine kabisa wa kupika beef kati ya Tanasha Donna pamoja na Zarina Hassan, ukizingatia wote hawa wawili ni watu ambao tayari wamepita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, lakini vile vile wote ni baby mamas wa Diamond Platnumz. Na kama ilivyokuwa kawaida, Zari the Boss Lady akaamua naye kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuchana wana kuhusiana na mali zake ama mkwanja ambao amekuwa akiumiliki. Mrembo huyu Zarina Hassan ambaye anaonekana kumiliki chuo ambacho pia kinapatikana South Africa, lakini vile amekuwa anaonekana kumiliki mandinga mengi sana na majumba ya kifahari. Kuna nyumba ambazo zipo UG ambapo ndo alipozaliwa, lakini vile kuna nyumba nyingine ambazo ameendelea kuishi kutoka huko South Africa. Na Zarina Hassan amekuwa akijiita Zari the Boss Lady way back, akifahamisha watu kwamba yeye ni mwanamke ambaye amekuwa na mkwanja mrefu sana. So mara nyingi sana pesa ambazo amekuwa akizipata zilikuwa zinaonekana kama ni pesa ambazo alizirithi kutoka kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni marehemu, namzungumzia Ivan Don. So Zarina Hassan bwana akaamua kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuwapa wana wote wale waliokuwa na mchana vibaya sana kuhusiana na yeye na ishu yake nzima ya mali zake ambazo amekuwa akizimiliki. Mara kwanza Zarina Hassan aliposti picha ambaye ni kwenye story yake akaonyesha kama akiwa pamoja na Ivan Don, alafu akaelezea na kusema kwamba yeye na Ivan Don ni watu ambao walikuwa na struggle muda mrefu sana, na akakanusha zile lawama za watu kumwambia kwamba ile nyumba ambayo alikuwa ameenda kuenjoy muda wa likizo, anazungumzia ile nyumba ambayo inapatikana UG, kwamba ni nyumba ambayo aliachiwa urithi na mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Ivan Don. So hii inaonekana sio mara ya kwanza kwa Zarina Hassan kushutumiwa sana kwa mali nyingi ambazo amekuwa akizitumia, anaonekana kuzitumia vibaya, na mwisho siku mali hizo zilikuwa ni za marehemu mume wake Ivan Don. Na siku hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia story yake, Zari tena akaamua kupost picha nyingine ikiwa inamuonyesha yeye akiwa na mpenzi wake huyo Ivan Don. Alafu kwenye caption hivi ambayo aliambatanisha na picha hiyo aliandika hivi: "When they call it inheritance, I say we started from the bottom. You all know us from after 2010." Alafu akaandika, "No before. Get your facts right. We hustled all the way up and go get up some inheritance too. It should be easy, right?" Alafu akamalizia vimoji fulani vya kuchekesha. Nikiweka sawa na wangu Waswahili wenzangu, ameeleza hivi Zarina Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake alipost picha akiwa pamoja na marehemu mpenzi wake anafahamika kama Ivan Don. Alafu akaeleza ni kwamba watu wanaamini ama anaita kwamba hii ni urithi. Amesema yeye na mpenzi wake huyo walianza mara nyingi sana kuhasu swala zima la kutafuta mkwanja, ndio maana mwisho siku wakaja kukamata mkwanja mrefu zaidi. So watu wengi sana walimfahamu Zarina Hassan pamoja na Ivan Don kuanzia 2010 na kushuka 2010, watu wengi sana walikuwa hawajui maisha ambayo watu hawa wawili waliyapitia, nazungumzia zile hustling zao na kutafuta mkwanja mnene zaidi. Akamwambia hivi, kama unahisi kama yeye kapata inheritance, basi nawe pia katafuta inheritance, kama unahisi urithi ni kitu cha urahisi sana. So hili ni jangwa ama ni kitu ambacho naweza kusema Zarina Hassan ameamua kukitengeneza moja kwa moja kumtumia Tanasha Donna baada ya yule fanbase mkubwa sana wa Tanasha Donna kumexpose kwamba Zarina Hassan Amekuwa ni mtu ambaye hana mkwanja, na mkwanja ambao amekuwa nao ni mkwanja wa marehemu mpenzi wake Ivan Don ambaye aliamua kuachia wale watoto zake watatu. Of course ni kweli kabisa kwamba Zarina Hassan this time amekuwa ni mtu ambaye anaspendi sana, lakini ukizingatia vizuri sana kwenye caption ambazo Zari amekuwa akizipost, basi utaelewa kabisa huenda kweli hizi pesa ambazo Zari amekuwa akizimiliki ni pesa ambazo zilikuwa ni za watoto wake ambazo aliachiwa na urithi pamoja na mpenzi wake huyo Ivan Don. Zarina Hassan kuna siku alishawahi kupost kitu na kusema kwamba alimwish rafiki yake happy birthday, lakini alishindwa kumnunulia zawadi, na sababu kubwa ni kwamba alikuwa hana mkwanja mrefu wa kumnunulia rafiki yake huyo zawadi, ukizingatia kwamba watoto wake walikuwa wanakaribia kwenda shuleni. So unaona kabisa Zari ilionekana kwa mara ya kwanza kwamba pia amekuwa ni mwanamke ambaye hana mkwanja, na mwisho siku mkwanja ambao amekuwa akiutumia Zarina Hassan umekuwa ni mkwanja ambao unasaidia tu watoto wake ambao alikuwa ameachiwa. Lakini vile Zarina Hassan alishia kuweka wazi kupitia interview ambayo alikuwa anaifanya na kusema kwamba alitamani kuingia kwenye tasnia mbalimbali kama vile mziki, lakini vile uigizaji, lakini swala zima ambalo lilikuwa linamkwamisha ni pesa, yani ile pesa ya watu kumhudumia, kumpeleka nchi nyingine ili akapate kuigiza na kuishi huko ilikuwa ni swala gumu sana. So unaona kabisa doti zote hizi tukizichanganya unapata combination kwamba Zarina Hassan amekuwa ni mwanamke fulani pia ambaye anatamani, yani anajifichia sana swala lake zima la mkwanja kupitia mgongo wa pesa zile ambazo watoto wake wameweza kuachiwa pamoja na marehemu mpenzi wake Ivan Don. Vile vile inawezekana ili penzi la Tanasha Donna na Diamond Platnumz likawa ni kitu ambacho kinaendelea kumuumiza sana akili mwanamama huyu Zarina Hassan. Kwa sababu Zarina Hassan alipokuwa na Tanasha, alipokuwa na Diamond Platnumz, tunafahamu aliweza kupewa zawadi ya nyumba, alikuwa anapewa vitu vingi sana. Na tunaona watu wa maisha yao yalikuwa ni maisha fulani classic na maisha ambayo yalikuwa yanaonekana bomba sana. So ukizingatia Tanasha Donna pia amekuwa ni baby mama sasa hivi na Diamond Platnumz, lakini maisha yake yamekuwa yanaonekana kama ni self dependent, yani mwanamke ambaye anajitegemea sana. So kidesign fulani kama Tanasha Donna amekuwa anachukua point nyingi zaidi, alafu kama na mzima kabisa Zarina Hassan kwenye mahusiano ambayo alikuwa nayo zamani na Diamond Platnumz. Yani Tanasha Donna anaambiwa amekuwa ni mwanamke ambaye hategemei mkwanja wowote kabisa kutoka kwa Diamond. Ndio maana Mama Dangote pia ama Esma Platnumz ambao wanaonekana ni maadui wakubwa sana, watu ambao wanakuja kufumua pesa za Diamond Platnumz, wamekuwa karibu sana na wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna. Kuanzia swala zake zima, ngoma zake zile mbili, hapa nazungumzia Radio pamoja na Easy, ni Tanasha Donna pamoja na biashara zake ama kazi zake ndo ziliweza kusaidia ngoma zake hizi kutoka na kufika mbali ambapo ameweza kufika. Na this time kuandaa Donatella EP, unaambiwa kuwa mbali ama kusogeza Donatella EP ilikuwa sio sababu la mchongo wa pesa, ilikuwa ni sababu tu ya hali yake, kwa sababu tayari alikuwa ametoka kujifungua. So unaona kabisa ni mwanamke ambaye ana mkwanja mrefu sana, kama vile anaweza kuwa ni boss lady fulani ambaye ni wa chini chini, ambaye anaonekana ni boss lady halisi zaidi ukilinganisha na mwanamke kama Zarina Hassan ambaye ni boss lady, kumbe mwisho siku anatumia pesa fulani ambazo amezirisi kutoka kwa marehemu mpenzi wake ambazo alikuwa amewachia watoto wake watatu ambao wamekuwa wakiishi na Zarina Hassan kwa South Africa. Mwaka 2019 Zarina Hassan vile vile alipost picha ya nyumba na kusema kwamba nyumba hiyo alikuwa ni nyumba mama amenunuliwa pamoja na King Bae wake. Lakini ukija kuangalia kuna hati zilikuja kuonekana na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ikionekana nyumba hiyo bwana Zarina Hassan ni nyumba ambayo aliinunua baada ya kuuza nyumba fulani ambayo ilikuwa imeachiwa na Ivan Don. So unaona kabisa Zari amekuwa anajaribu sana kubadilisha pesa ambazo zilikuwa zinatumika na mpenzi wake ama pesa ambazo mpenzi wake wa zamani Ivan Don alikuwa ameziacha kwa ajili ya watoto. Na unaambia mpaka sasa hivi yule mtoto wake mkubwa zaidi ambaye ameshatimiza miaka 18, ambaye ilibidi mpaka kutimiza miaka hiyo basi mamake ingebidi amwachie mkwanja mzima ama amwachie swala zima la biashara mbalimbali. Lakini Zari ameendelea kushikilia mali hizo kwa sababu tayari amefahamu kuna pesa nyingi sana ambazo alizitumia kwa ajili tu ya kuendeleza kuboresha mambo mbalimbali, na mwisho siku amekuwa akionekana ni mwanamke ambaye anajifaidisha zaidi kupitia mkwanja huu ambao alikuwa ameachiwa na marehemu mpenzi wake. Unaonaje kuhusiana na swala zima kama hili? Basi unaweza ukacomment kupitia YouTube channel yako hii ya Planto Media. Hivi ni kweli kabisa Zarina Hassan amekuwa anaendeshwa sana na headache ya maisha ya Tanasha Donna, akiwa ni mwanamke mdogo sana, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana. Ndio maana pia ameamua kufanya vitu ambavyo vimekuwa ni nje kabisa ya uwezekano wake. Unaambia baada ya lile gari ambalo Tanasha Donna alizawadiwa 2019 na Diamond Platnumz siku ya birthday yake lenye thamani zaidi ya milioni 200 ambalo Zarina Hassan hakuwahi kumiliki wala hakuwahi kupewa kama zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz. Ili ilimfanya Zarina Hassan pia kutafuta kitu kingine ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi ya kuzima yale mafanikio ambayo Tanasha Donna ameyapata ama zile bahati ambazo Tanasha Donna amekuwa akiziokupai kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz.
So unaona mahusiano Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan bado ni vitu ambavyo vinaonekana ni vitu ambavyo havijakaa sawa kabisa. So huenda Diamond tayari ame move on, lakini Zarina Hassan kila siku amekuwa anaendelea ku stick back na mahusiano ambayo Diamond amekuwa naye pamoja na mrembo all the way kutokea Tanasha Donna kutokea huko Nairobi, Kenya. Na hii imeendelea kuwa ni gumzo kubwa sana. Kila siku Zarina Hassan amekuwa ni mtu ambaye anakuwa exposed kwenye mambo ambayo hayafanani kabisa na vitu ambavyo angekuwa akivifanya. Yote ni wivu kimapenzi, kama vile ni chuki ambayo Tanasha Donna amekuwa anaionyesha zaidi, na Zarina Hassan pia amekuwa akiendelea kuionyesha zaidi kwa mrembo huyu Tanasha Donna. So huenda wanawake hawa wawili wakawa ni watu ambao wana beef kubwa sana. Huenda lile beef ambayo Zarina Hassan alikuwa nalo na Wema Sepetu likaja kuhamia tena kati ya Tanasha Donna pamoja na Zarina Hassan. Hapa itakuwa ni mbanga mbili, mmoja kutokea Kenya lakini mwingine kutokea UG. So ni nani ambaye ataweza kushinda mechi hii? Ni nani ambaye anaweza kutumia mkwanja wake very nice, lakini vile nani ambaye amekuwa na mkwanja wake halali kabisa, either ni Tanasha Donna ama ni mrembo huyu Zarina Hassan. So dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Ponto Media, na usisahau kuwa best subscribe, lakini vile kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kuendelea kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiendelea ku round na ku make headline. Subscribe na uendelee kupata kila kitu. Sisi ni Ponto Media na kila kitu kinaendelea kuwa under control.